بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumtakia ziada za salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea katika darasa letu katika kitabu Talkhis Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam cha shekhe wetu al-Imam Hasanat al-Ayyam Mufti Diyari Sham bal alimu diyari al-Islam الشيخ محمد ناصر الدين ابن الحاج ابن نجاتي Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na leo tutaanza masala ya 45, duaul istiftahi. Ndio hivyo 44 tulisoma, tunaingia duaul istiftahi. Tayeb, duaul istiftahi maana yake ni dua ya ufunguzi wa sala. Anasema rahimahullahu ta'ala, du'a al-istiftahi 45, thumma yastaftihu al-qira'ata, kisha ataanza kukifungua kisomo cha swala ببعض الأدعية الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم, kwa baadhi ya dua zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ataanza kukifungua kisomo cha swala, kwa maana al-Fatiha ile ni kisomo katika sala na sura baada al-Fatiha, vyote ni visomo. Kwa hiyo kisomo hiki atakitangulizia bibadhi al-ad'iyati, baadhi ya dua athabitati, zilizothibiti, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aliposema zilizothibiti, amezitoa ambazo hazikuthibiti, na hiyo ni tanbihi kwamba mtu ajiepushe na bid'a. Anasema wahiya kathiratun, nazo hizo dua ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathiratun, ni nyingi mno. Ashharuha iliyoshuhurika zaidi katika hizo, ni hii dua ambayo ni fupi, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Hii kama anavyosema shekhe, katika zile ambazo ni mashuhuri zilizoshuhurika zaidi. Maana ya haya maneno subhanaka Allahumma, utakasifu wa kutakasika na kila aina ya sifa yenye aibu, sifa yenye mapungufu, sifa yenye dosari. Utakasifu wa kutakasika na sifa hizo ni wako wewe, ewe Allah. Wewe ndiye uliyetakasika kwa utakasifu huo. Kwa hiyo kila sifa ambayo inarembewa kwako wewe na inatupwa kwako au kuegemezwa kwako, ambayo ni sifa mbaya au sifa yenye mapungufu au yenye dosari na illa na aibu, basi wewe umetakasika na sifa hiyo. Tumeelewana hapa? Unamtakasa Allah na kila sifa mbaya, kila sifa yenye dosari. Kwa hiyo ikitokea kwamba wako watu wanasema amezaa, wewe katika maneno haya umemtakasa Mola wako kwamba wewe huzai. Kama watu watasema kwamba amezaliwa, wewe unamtakasa, wewe huzaliwi. Kama watu watasema yeye analala, wewe umemtakasa kwamba wewe hupatwi na usingizi wala hupatwi na kulala. Umetakasika na sifa hiyo. Sifa ya kusinzia au ya kulala kwako wewe ni sifa yenye aibu na dosari. Utasimamiaje ule uungu wako kama unasinzia? Na maana viumbe watachukua fursa ya kusinzia kwako wafanye maasi, usiwaone, waimbe, waibe kipindi Mola amesinzia. Umetakasika na sifa hiyo, si yako wala husifiki kwa sifa hiyo. Kadhalika wale waliosema kwamba umefanana na viumbe, wewe hufanani na viumbe, hufanani nao, umetakasika na sifa hiyo. Wanaokukatalia sifa zako wakasema husikii, wewe umetakasika na sifa hiyo, wewe unasikia, na usikivu wako ni usikivu wenye ukamilifu usiokuwa na mapungufu kwa aina yoyote ya mapungufu, na usikivu wa asiyekuwa wewe una mapungufu. Tunafahamiana hapa maana subhanaka Allahumma, utakasifu wa kutakasika na kila sifa yenye aibu na dosari, sifa mbaya, wewe ndiye uliyetakasika kwa utakasifu huo. Allah anasikia. Allah ana nini? Anasikia. Na wanaweza wakasema mtu pia anasikia, lakini je, usikiaji wa Allah ndio usikiaji wa mtu? Hapana. Kwa hiyo lisikughuri wewe na kukudanganya lile la kusema kwamba huyu anasikia na huyu anasikia, ukadhani kwamba usikivu wao ni sawa. Si kweli. Wewe mwanadamu huwezi ukawasikiliza wawili. Wewe sema na wewe sema, mimi nawasikiliza, semeni nyote kwa pamoja. Huna uwezo wa kuwasikiliza wote, wawili tu, wawili, huna uwezo wa kuwasikiliza, sababu ukitega kwa huyu ya huyu yatakupita, ukirudi kwa huyu mengine ya huyu yatakupita. Hii ni dalili kwamba usikivu wako una mapungufu. Lakini Allah tabaraka wa taala anaombwa na wangapi kwa wakati mmoja? Anaombwa na wangapi? Na wengi.
Sisi tunaswali hapa, tumeambiwa katika sijida ni sehemu kuu sana ya kuleta maombi, na ndiyo sehemu tukufu katika nguzo za swala. Katika nguzo za swala hakuna nguzo tukufu bora kama sijida, na ndiyo siri ya swala kama alivyosema Ibn al-Qayyim, siri ya swala ni sijida, na ndiyo ubongo wa swala. Yani swala kama ina ubongo na kichwa, basi ubongo wake kwenye sijida, na ndiyo roho ya swala. Yani swala kama kuna kitu kinaitwa roho, iko kwenye swala, iko kwenye sijida, roho ya swala. Na hapa tumeambiwa tuombe sana. Mtume akatuambia ijtahidu fi du'a, jitahidini sana kwenye kuomba dua, kwani matarajio ya kujibiwa maombi yenu hapa ni makubwa. Kwa hiyo katika safu moja kuna watu 20, mfano safu moja watu 20, huyu ana maombi, yule ana maombi, yule ana maombi, yule ana maombi, kila mtu ana ombi lake. Huu ni msikiti mmoja, safu ya kwanza, kuna safu ya pili, kuna safu ya tatu, kuna safu ya nne, mpaka safu saba mfano. Msikiti wa jirani kadhalika, na msikiti wa jirani, na msikiti wa jirani, wote wanamuomba Allah tabarak, na wote anawasikia. Na usikivu wake kuwasikia walio mbali ni sawasawa na usikivu wake kuwasikia waliokuwa karibu, subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ametakasika na kila sifa yenye mapungufu, sifa zake zina ukamilifu kwa wajihi zote. Tupo hapo. Kwa hiyo ikitokea mtu anamwegemezeshea sifa yenye mapungufu wal aib wasu, wewe Muislamu unamtakasa na kumkania hiyo sifa, unaikana kwake. Subhanaka Allahumma, utakasifu ni wako ewe Allah. Wa bihamdika, na himdi na shukurani zote zinaelekezwa kwako. Wewe ni wa kushukuriwa, wewe ni wa kuhimidiwa. Unahimidiwa kwa kutuumbia mbingu saba na ardhi saba, unahimidiwa kwa kutupa riziki, unahimidiwa kwa kutupa hewa, unahimidiwa kwa kutupa maji. Himdi zote zako wewe. Tumefahamiana? Haya ndio maneno unayosema kabla ya kuanza kuswali. Watabaraka smuka, na jina lako limetukuka, jina lako limetukuka. Wataala jadduka, na ufalme wako umetukuka, ni mkuu. Wataala jadduka, jaddu kwa maana al-azama, utukufu. Taala bimaana taqaddasa wa ta'azama, uko juu ufalme wako, uko juu ufalme wako. Wako baadhi ya watu wanasema hili ni kosa, badala yake useme jidduka, sababu jaddu kwa lugha ya Kiarabu ni babu. Kwa ukisema wataala jadduka, kana kwamba unamnasibishia Allah kwamba ana babu. Wasema hii ni kufuru baadhi ya watu wasiojua lugha na matumizi yake. Kusema haifai kusema wataala jadduka, sababu Allah yeye la walida lahu wala walada wala jaddu, hana mzazi, hana mtoto wala hana babu. Ni kweli kwamba Allah hana mzazi wala hana mtoto, hajazaa, hajazaliwa wala hana babu, lakini jaddu ina maana al-azam, na hivi ndivyo walivyoidhibiti wanawazuoni wote wa hadithi. Hakuna aliyesema jiddu, na ilivyokuja kutoka kwa mtume ni jaddu alayhi salatu wassalam. Hata kwenye Qur'an imekuja jaddu, Suratul Jinn aya ya 4 au aya ya 3, wa annahu ta'ala jaddu rabbina, jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, na kwamba umetukuka ukubwa na ufalme wa Allah. Jaddu rabbina, ufalme wa Mola wetu umetukuka. Mattakhadha sahibatan, hana mke, wala walada, wala hana mtoto. Umetukuka ufalme wake. Kwa utukufu wa ufalme wake hahitaji mke, kwa utukufu wa ufalme wake hahitaji mtoto. Anayehitaji mtoto ni mwenye madhaifu na mapungufu, mwanadamu huyo. Manini? Sababu iko siku zitakwenda, miaka itakatika, atadhoofu kimwili, kinguvu, Kila kitu. Kwa hiyo atahitajia yule ambaye kwamba atashikilia ile nafasi yake aendelee. Allah hana hitajio hilo. Tupo hapo. Wala ilaha ghairuka, na hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki zaidi yako. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako. Hadithi hii ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu ameitaja al-Imam Tirmidhi na ameitaja al-Imam Abu Daud rahmatullahi ta'ala alayhima, na ni hadithi alisahihisha al-Allamatu Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na hii ni dua miongoni mwa dua za ufunguzi wa sala zilizokuwa nyingi. Hii ni miongoni mwa hizo. Anasema rahimahullahu ta'ala, waqad thabata al-amru bihi, waqad thabata, na kwa hakika imethibiti, al-amru bihi, imethibiti amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihi, kuamrisha amri hiyo, dua ya ufunguzi wa swala. Zimekuja hadithi zikiamrisha tufungue swala kupitia adhiya al-istiftahi, dua za ufunguzi wa swala. Fayambaghi almuhafadhatu alayhi, hivyo inatakikana almuhafadhatu, suala la kuhifadhi na kudumu na kuzichunga hizo dua, tuzichunge, tuzihifadhi, tuzisome, tudumu nazo na tubaki nazo. Yote haya ni maana ya muhafadha. Chini anasema waman shaa al-ittilaa ala baqiyati al-ad'iya falyuraji' sifata as-salah, anayetaka kuangazia dua nyingine zilizobaki basi na arejee kitabu sifatu salah, ukurasa wa 91 mpaka ukurasa wa 95 katika chapa ya Maktabatul Maarif ya kule Riyadh, Saudi Arabia, biriyadh, yani kule Riyadh, Saudi Arabia. Tutazitaja hapa baadhi yake, tutazisoma baadhi yake hapa ambazo tumezichukua kule. Katika hizo wajjahtu wajhiya, ambayo ni dua maarufu. Wengi wetu tumeisoma hii katika vile vitabu vya kujifunza sala za Kiswahili. Wajjahtu wajhiya, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hii ni dua pia ya ufunguzi wa sala, na ni hadithi ya Ali bin Abi Talib, ameitaja al-Imam Muslim. Wajjahtu wajhiya, nimeuelekeza uso wangu, lilladhi fatara as-samawati wal ard, kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi, hanifan muslima, nikiwa hanif, mtu wa tauhidi ninayepinga shirki, muslima, nikiwa ni muislamu wa sawa sawa, wama ana minal mushrikin, na wala mimi si katika washirikina. Angalia hii dua maana yake, huu ni mkataba kwamba wewe ndiye ninayekuabudu, simwabudu mwingine zaidi yako, mimi si katika washirikina. Kwa hiyo ole wako, wanasema ulama, ole wako ufunge mkataba huu na Allah na umweleze haya maneno, alafu wewe ndo wa kwanza uende kufanya shirki, kwenda kwenye mahirizi, kwenda kwenye matambiko huko. Ole wako umwambie haya maneno Allah kwamba nimeuelekeza uso wangu kwa aliyeumba mbingu na ardhi, nikiwa mtu hanif, nikiwa mtu muslim, na mimi si katika washirikina, alafu kawa ni mushriki. Inna salati wa nusuki, hakika ya sala zangu zote na vichinjo vyangu vyote, Wa mahayaya wa mamati, na yale mazuri mema ninayoyafanya wakati wa uhai wangu, na yale mazuri mema yanayoendelea duniani baada ya kufa kwangu niliyoyaacha. Lillahi rabbil alamin, yote ni kwa ajili ya Allah Mola wa walimwengu wote. La sharika lahu, hana mshirika yeye. Wabidhalika umirtu, na kwa hilo la kutomshirikisha Allah na kumfanyia tauhidi mimi nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye muislamu wa kwanza katika umma huu. Hii ni dua katika adhiya al-istiftah. Waweza kuleta hii au kaileta hii nyingine. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Fupi kabisa, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira, Allah ni mkubwa zaidi. Walhamdulillahi kathira, na himdi zote anastahiki Allah kwa wingi wake. Wa subhanallah, na utakasifu ni wa Allah, wa kutakasika na kila sifa mbaya. Bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Inaonekana kwamba unasema ninamsabihi asubuhi na jioni. Dua hii alisema sahaba, kuna sahaba ameingia katika sala, Allahu akbar, akasema maneno Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hii si katika walizofunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kaisema na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisikia. Alipomaliza sala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, manil qailu kalimata kadha wa kadha, nani aliyesema maneno haya na haya na haya? Nani aliyesema haya maneno haya? Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Akasema mmoja katika masahaba, ni mimi hapa ya Rasulullah. Mtume akasema, ajibtu laha, nimeyastaajabu haya maneno aliyosema, nimeyashangaa haya maneno haya. Futihat laha abwabu samaa, yamefunguliwa milango ya mbingu. Maneno hayo aliyosema yamefunguliwa milango ya mbingu, yapaishwe huko yapelekwe kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa si maneno mapesi kweli, ameyasema sahaba, hakufunzwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakubali. Na hii ni sunna takriria. Itwaje sunna takriria? Mtume kaipitisha. Hadithi yake alipokea Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar. Kapokea Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Na nyingine ameitaja al-Imam Muslim pia kutoka kwa Anas, anna rajulan jaa fadakhala fi as-saf, ya kwamba bwana mmoja alikuja akaingia katika saf, watu wanasali, waqad hafazahu an-nafas, ile hali pumzi zimemshika, anahema haraka haraka, anahema juu juu. Alipoingia katika safu akasema, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Namhimidi Allah au sifa zote njema anastahiki Allah, himdi nzuri nyingi zilizokuwa na baraka ndani yake. Alipomaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sala, ayyukum almutakallim bil kalimat, akauliza nani aliyesema haya maneno hapo? Na hii ni hadithi nyingine. Fa aramma alqawm, watu wakanyamaza kimya, kila mmoja aseme kitu, mpaka yule aliyesema akanyamaza kimya, anaogopa sijakaambiwa kumeshuka labda hapa aya kwamba wewe utaadhibiwa. Fa aramma alqawm, wakanyamaza kimya. Akarudia tena kuuliza, ayyukum almutakallim biha, nani aliyezungumza maneno? Kimya, mpaka aliposema Fa innahu lam yaqul ba'san, hakusema jambo baya. Pale sasa tayari ameshapewa amani. Akasema bwana mmoja, ni mimi hapa ya Rasulullah, ndio nimelisema hilo neno. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'aytu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha, nimewaona malaika 12, nimewaona malaika 12 wanaliwania hilo neno, kila mmoja atakaye awe ndo wa kwanza alipaishe juu. Kwa hiyo hii pia ni dua katika dua za ufunguzi wa swala. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Sheikh anasema rahimahullah ta'ala, fayanbaghi almuhafadhatu alayhi, yatakikana tuzichunge, tuzihifadhi, tuzisome hizi adhiya al-istiftah, dua za ufunguzi wa swala, pamoja na khilafu zilizopo mbele za wanawazuoni kwamba je, hizi dua za ufunguzi wa swala hizi ni wajibu au si wajibu. Tuachane na ikhtilafu za wanawazuoni, tuzisome tu sisi kwa kuwa zina faida kubwa. Tukiangalia ikhtilafu za ulama tunazikuta zipo ikhtilafu. Jopo la waliokuwa wengi wameonelea kwamba dua ya istiftah ni jambo mustahabu, sio wajibu. Jumhuri ahli ilm wanaonelea kwamba dua ulistiftah ni jambo mustahabu lenye kupendekeza, lapendekezwa mtu asome, kwa ushahidi wa hadithi nyingi ambazo hujulisha kwamba mtume alikuwa akiyafanya haya, lakini sio wajibu kwa wao, kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuisema hii. Alipokosea yule sahaba swala akawa anamfunza swala, mtume hakulitaja jambo la dua ya ufunguzi wa swala, hakumwambia kwanza soma dua ya ufunguzi wa swala kisha soma al-Fatiha. Na baadhi ya ulama wanaichukulia ile hadithi na mafunzo yake yaliyokuja, yale yote yaliyotajwa ni mambo ya kiwajibu, nguzo na mengineyo. Kwa hii dua ya ufunguzi wa swala kule haikusemwa, kwa hiyo sio wajibu, ni jambo mustahabu lapendekezwa. Mtu anatakiwa basi asome akitaka, akiacha hakuna wasiwasi. Jumhuri hawa wamesema haya maneno. Imam Malik yeye akisema jambo hili ni mashrua, liko katika sharia. Na al-Imam Ibn Hubaira Abu al-Muzaffar al-Hanbali, Ibn Hubaira kwenye kitabu chake Al-Ijma' ukurasa 36 amesema ajma'u, wamekubaliana ala anna du'a al-istiftah masnunun, juu ya kwamba dua ya ufunguzi wa swala ni sunna, illa Malikan, isipokuwa Imam Malik. Na Imam Ahmad bin Hanbal katika baadhi ya riwaya zake, kadhalika al-Imam Ibn Battah ambaye ni Ubaidullah ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Hamdan al-Akbari Abu Abdullah al-Hanbali, yeye amewajibisha kwamba ni wajib dua al-istiftah. Na hili la kuwajibisha ndilo ambalo limedhihiri kutoka katika maneno ya mwanawazuoni anayeitwa Ishaqa ibn Rahawayhi, mpaka akasema Ishaqa ibn Rahawayhi, in tarakahu amdan, kama mtu ataiacha dua ya ufunguzi wa swala kwa makusudi, fahuwa musiiun, huyo ni mtu kafanya makosa. Wala yatabayanu li ijabu al-i'adata alayhi, na wala hainibainiki mimi kumwajibishia huyo mtu kwamba lazima airudie, lakini akiacha kwa makusudi amefanya makosa. Almuhimu, kuna ikhtilafu za wanazuoni juu ya masala haya. Sisi tunafuata sunna kwamba mtume akafanya hivi na sisi tufanya.
Alayhi salatu wassalam. Kwa tutafanya sisi, tutaacha ikhtilafu za ahli ilm, tutafanya kwa kuwa amefanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na faida zake kama mlivyosikia, dua hii malaika 12 wanapanda nayo juu. Dua ile Mtume anasema ameona mbingu zimefunguliwa kwa sababu ya maneno kama. Kwa hiyo si jambo la kuiacha hilo.